Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, juma la 12, kipindi cha kawaida, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 15, na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 8 aya 5 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Yesu alipoingia Kapernaumu, akida moja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na yule njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji, leo tuongozwe na ujumbe unaosema Kristo tabibu wa kweli. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia, tunaona Yesu anafanya miujiza, hasa muujiza wa uponyaji kwa watu tofauti tofauti. Mosi, anamponya mtumishi wa akida. Pili, anamponya mkwewe Petro. Na tatu, kwa wengine waliokuwa na pepo na waliokuwa hawawezi. Kumbe Injili inatualika kutafakari kwa kina nguvu ya Kristo dhidi ya magonjwa na madhaifu mbalimbali maishani mwetu. Ndugu wapendwa, tunaona kwamba uponyaji wa Kristo unavuka mipaka ambayo inawazuia wengine kupata uponyaji huu. Kwani tunaona Kristo anaponya hata wale ambao si wa Uyahudi, kwani anamponya akida huyu ambaye ni mtumishi katika dola ya Kirumi. Ndugu wapendwa, leo Yesu anawapa mtazamo tofauti hawa watu waliokuwa wakimsikiliza, kwamba upendo na huruma ya Mungu ni zaidi ya mipaka ya kibinadamu. Tunamuona akida ambaye ni afisa wa jeshi la Kirumi anakuja kwa Yesu na kuomba mtumishi wake aweze kuponywa. Akida huyu anafahamu wazi kwamba Yesu ana mamlaka juu ya pepo na magonjwa. Kwa nini Yesu basi anashangazwa na imani ya akida huyu? Ni dhahiri kwamba Kristo aliye Mungu ni muweza wa yote na kamwe hakuna jambo lolote ambalo linamshangaza. Lakini kwa kutwaa ubinadamu wetu anaonja imani kubwa na ya hakika alionayo akida huyu. Na ndiyo maana Kristo anageuka na kuambia watu hajaona imani kama hii kwa yeyote katika Yerusalemu. Kumbe ni kwa kuona imani thabiti ya mtu huyu Kristo anastaajabu. Itakuwaje watu hawa ambao wana mamlaka, watu hawa ambao wanajiona kuwa wao ni wakubwa, kumwendea yeye na kumwomba afanye kitu kwa ajili ya mtumishi wake? Kumbe leo tunajifunza kuwa imani ni muhimu ili jambo kubwa liweze kutendeka, jambo la kimungu. Hali kadhalika tunaona katika maandiko matakatifu inatueleza ya kwamba tuombe kwa imani na pasipo shaka yoyote. Mara kadhaa dhambi zetu hutufanya tusistahili kusogea mbele ya Mungu, kama ambavyo Paulo anawaandikia Warumi ile sura ya 3 aya 23 kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo leo tunaalikwa kutambua udhaifu wetu, na pale tunapotambua udhaifu wetu tumsogelee Kristo kwa imani na kuomba uponyaji kwa ajili yetu na wenzetu. Tunaalikwa kujifunza kuwajali wale ambao tunaishi nao na kuwahudumia. Tazama jinsi akida huyu anavyofanya kwa ajili ya mtumishi wake. Je, mimi ninaomba nini kwa Yesu kwa ajili ya wale wanaonizunguka? Ninaomba nini kwa Yesu pia kwa ajili ya wale walio chini yangu? Mimi kama mwajiri ninawaombea nini wale ambao ni watumishi wangu? Kama baba, kama mama na kama mtu mwenye mamlaka katika taasisi na katika jukumu lolote nilio na watu chini yangu, ninawaombea nini kwa Kristo? Ninaonesha upendo wa namna gani kwa makundi haya yanayonizunguka? Kumbe leo tunajifunza kuwaombea watu yaliyo mema na kuwasogeza kabisa kwa Kristo. Ndugu wapendwa, maneno haya ambayo tunayasikia akida huyu anayasema ni maneno ambayo tunayasikia kila siku katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ni neno la kujiombea sisi wenyewe, kuomba uponyaji wa roho zetu, kuomba uponyaji wa roho za rafiki zetu, kuomba uponyaji wa wale wote tunaoishi nao katika mazingira yetu ya kila siku. Tunajifunza nini pia kwa mama mkwe wake Petro, ambaye alilala kitandani sababu ya homa mpaka pale Kristo alipokuja kumponya? Ndugu wapendwa, mara zote tunapojaliwa afya njema na kuianza siku mpya, tunayo nafasi kubwa ya kuweza kumtumikia Mungu na kuwatumikia wenzetu wale ambao wanatuzunguka. Ndicho jambo kubwa tunaloweza kujifunza kwa mama mkwe wake Petro, kwani baada ya kurudishiwa afya, baada ya kurudishiwa nguvu tena, anaamka mara moja na kuanza kutumikia, kwa kuwa uhai ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu, afya ni zawadi pekee kutoka kwa Mungu. Hali kadhalika tuwe mfano bora wa kuwapeleka wengine kwa Kristo ili kupata uponyaji, kama tulivyosoma katika sura hii ya 5 aya ya 16 kuwa hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ndugu wapendwa, kumbe injili yetu ya leo inatutaka tafakari mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni kutafakari kwamba Yesu ni mponyaji mwenye huruma. Wote wanaomkimbilia husadiki kuwa nguvu ya Mungu hufanya kazi ndani yake, na hivyo hutenda uponyaji huu mpaka leo, kwani Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Waraka wa Mtume Paulo kwa Ibrania sura ya 13 aya 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele.
Jambo la pili tunalojifunza ni kwamba imani ni nguzo muhimu ili kutendeka kwa muujiza. Yesu anatualika tumsogelee kwa imani na kuomba kwa imani, naye atatenda kwa kadiri ya mapenzi yake. Lakini jambo la tatu, tunaalikwa kutafakari kuwa Kristo anatualika pale tunapotambua kuwa hatustahili, tumwelekee yeye pekee, naye atatuokoa na kutuponya magonjwa na changamoto zetu mbalimbali katika maisha. Na jambo la nne, tunajifunza kutoka katika somo namna ya kuwajali watu wote ambao tunaishi nao katika mazingira yetu. Tuwajali kwa kuonesha upendo wa dhati bila kujali nafasi walizonazo katika maisha yetu na kuwaombea mara zote. Pia tunaalikwa kuwasaidia kumfikia Kristo aliye mponyaji wa kweli, na ndipo tunaonesha upendo wetu wa dhati kwa Mungu na kwa jirani zetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Nestori Damiani wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,